10.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT limewataka vijana waliohitimu mafunzo ya awali kwa mujibu wa taratibu kuendeleza ushirikiano na uzalendo kwa taifa hili bila kujali dini, rangi wala ukabila, ili kuwa mfano bora na wa kuigwa mbele ya jamii inayowazunguka na hivyo kuliletea taifa maendeleo. Mafunzo hayo ya miezi 3 hutolewa kwa mujibu wa sheria kwa kuwahusisha wahitimu wa kidato cha sita kila mwaka, ambapo katika kikosi cha 822 KJ Rwamkoma wilayani Butiama mkoani Mara kimeshuhudia vijana 1172 wakihitimu mafunzo hayo ya Operation Magufuli. Tujiunge na mwandishi wetu Ahmadi Nandonde.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo yaliyojulikana kama Operation Magufuli, mkuu wa JKT nchini Brigedia Jenerali Michael Isamuhyo amesema baada ya vijana hao kuhitimu mafunzo hayo, anachotaraji ni kuona kwamba vijana hao wanakuwa mstari wa mbele na kujikita katika shughuli za uzalishaji mali, ulinzi na usalama, pamoja na kudumisha uzalendo kwa kuzingatia maadili waliofundishwa.
Kutokana na mafunzo mliyoyapata, hamtakuwa miongoni mwa Watanzania wachache wanaoshabikia mgawanyiko kwa misingi ya itikadi ya vyama vya siasa, dini au mahali mtu anapotoka. Ninyi mliochukuliwa ni vijana ambao mmejaliwa, vijana ambao mnatakiwa kuwa mfano, vijana ambao mnatakiwa kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kulinda maadili ya nchi.
Wamejengwa katika maadili ya kuipenda nchi yao, wamejengwa katika maadili na ukakamavu na pia kushirikiana bila kujali itikadi zozote za dini wala kabila.
Nini anawaahidi vijana hao kufuatia changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa mafunzo yao?
Kwa mfano swala la internet, kamanda ya kikosi kuahidi na ufuatilie, natoa kompyuta 5 pamoja na printer 4.
Awali akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mmoja wa wahitimu wa mafunzo hayo akielezea changamoto mbalimbali walizokabiliana nazo wakati wa mafunzo.
Kupitia Vijana Service Operation Kikwete waliweza kukiachia kikosi zaidi ya chumba cha internet cafe, lakini chumba hicho hakina vifaa, kitu ambacho kingeweza kusaidia badala ya kurudi majumbani kufanya maombi ya bodi ya vyuo endapo kikosi kikiwezeshwa kupata vifaa katika chumba hicho. Changamoto hii katika kikosi ingepungua kama sio kuisha kabisa.
Ni vijana 1172 wa kikosi cha JKT 822 Rwamkoma leo hii wanahitimu mafunzo yao ya kijeshi mahala hapa. Nikiripoti kutoka Butiama, Ahmad Nandonde, Channel 10.